Sababu wengi walikuwa wanasema alikuwa na hirizi kabisa.
Hiyo ni jipya kwangu kwa usema kweli. Pamoja na hayo pia watu wengi mimi wananiogopa kwamba labda mimi ni mchawi na mimi wala sijui lolote. Yule mtoto akaanza kukua kwenye malezi yangu mimi, mazishi yawe pale pale hospitalini mochwari.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Sokoni 1 kwenye jiji la Arusha, ambapo hapa ninapozungumzia ni nyumbani kwa mzee Ali Kombo ambaye ni babu wa kijana Ali maarufu kwa jina la Dangote ambaye jana alifariki dunia, huku jeshi la polisi likisema ya kwamba kijana huyo alifariki wakati akiwa anawapeleka maofisa wa jeshi la polisi kwa wenzake ambao wanadaiwa ya kwamba wamekuwa wakishirikiana nao kwenye matukio ya kiuhalifu. Tumezungumza na babu wa marehemu ambaye amekiri kwamba kijana huyu kweli alikuwa akiishi hapa, lakini pia amekuwa akihusika na baadhi ya matukio mbalimbali ya kiuhalifu, lakini pia na yeye mwenyewe amekiri kwamba kuna siku moja alishawahi kumwibia, lakini amesema taratibu nyingine za mazishi anasubiri serikali iweze kuzitoa, lakini kutokana na hali ilivyo ya watu wengi wenye hasira kali, mwili huo huenda ukaagwa pale nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Pia ameweza kueleza kuhusiana na zile tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa ya kwamba kijana huyo amekuwa na imani za kishirikina, lakini Babu Ali pia amesema kwamba hata yeye pia amekuwa akituhumiwa ya kwamba ni mshirikina, jambo ambalo amesema sio la kweli.
Jina langu mimi naitwa Ali Kombo. Kijana huyu aliyouawa ni mjukuu wangu, jina lake anaitwa Ali Ramadhani. Sasa kuna majina ya mitaani wanapeana wa vijana. Hili Dangote si halipo kwangu, sija lizoea sana. Mimi ninajua ni anaitwa Ali Ramadhani. Taarifa za kifo chake huyu bwana, baada ya matukio kutokea mara kwa mara ya uuaji, alikuwa magereza kule. Alivyotoka magereza, basi yeye akakimbia hapa Arusha kwenye huu mkoa. Sasa sijajua kwamba kakimbilia wapi. Baada ya hapo ndio kaja, alivyokuja ndio akakamatwa na maaskari. Taarifa maaskari wanayo kwamba amekamatwa, na mimi taarifa ninayo kwamba kijana amekamatwa kwa sababu nimemwona akikamatwa. Mazishi tumepanga yafanyike pale pale hospitalini, kwa sababu wananchi wenye hasira kali naweza wakatusababishia sisi familia. Taarifa zote za mazishi tunategemea zifanyike pale pale mochwari. Utaratibu utakavyokamilika. Utaratibu wa wenzetu mikononi mwa serikalini.
Okay, kulikuwa kuna taarifa kwamba kijana wako amekuwa akihusika kwenye matukio mbalimbali. Ulishawahi kusikia pia?
Ndio, nimeshawahi kuzisikia. Baada ya hapo nilijitahidi ili kijana wangu akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya habari ili niwachie serikali wafanye utaratibu wao.
Kulikuwa watu wengi ambao wamehojiwa wamesema kwamba alikuwa akitumia pia imani za kishirikina. Hili nalo ulishawahi kulipata taarifa au ushawahi kumuona? Sababu wengi walikuwa wanasema alikuwa na hirizi kabisa.
Hiyo ni jipya kwangu kwa usema kweli. Pamoja na hayo pia watu wengi mimi wananiogopa kwamba labda mimi ni mchawi na mimi wala sijui lolote. Wanampakazia tu mambo ambayo wala sio ya ukweli ya uhakika.
Kwenye hilo hilo ambalo umesema kwamba watu wengi wamekuwa wakikupakazia kwamba wewe ni mchawi, lakini pia miongoni mwa watu ambao pia tumewahoji pia wanasema kwamba wewe ulishawahi kumwambia kwamba hata kaa kamatwe kabisa.
Hayo ni maneno ya uzushi kwa sababu kila mtu anaongea yake.
Na kila mtu ana ahadi yake, ahadi ikifika imefika.
Kwa hiyo hili la kwamba wewe ulimwambia kwamba hatokaa akamatwe na wewe kutuhumiwa na mambo ya kishirikina sio kweli kabisa.
Sio kweli, sio kweli kabisa. Ni vitu ambavyo wananizushia mimi. Kwa mimi binafsi imeniumiza kwa sababu msiba ni msiba, sababu watu wengi wanachukia na watu wengi wana hasira na huyu kijana. Kwa hivyo mimi kwa sababu ni mjukuu wangu, lakini sasa kulingana na hali kama hiyo nimewachia serikali ichukue mkondo wake, sheria yake. Huyu mtoto alikuwa anaishi na baba yake na mama yake, wakaja wakaachana baba na mama. Yule mtoto akaanza kukua kwenye malezi yangu mimi kama babu. Ikawa mtoto tabia yake ikawa si nzuri, jaribu kumpeleka shuleni hataki, nenda kwa babako hataki, akienda shuleni magrupu mengine. Basi ikawa akaanza udokozi udokozi. Haya, mimi mwenyewe ikafikia kipindi nikamshindwa yule mtoto. Baada ya kumshindwa yule mtoto, nikajaribu kuwapelekea watu wa serikalini yule mtoto, kufanya mpango ili asomeshwe na serikali. Lakini sasa pamoja na hayo, sababu na mimi sikuwepo hapo, ikawa haikufanyika hivyo. Basi akaendelea tu na ule wizi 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 wizi, matokeo yake na makundi mengine ya tofauti. Hata mimi mwenyewe sikuwa na imani naye. Na hapa hata hivi tunaongea, mimi mwenyewe pia ameshaniibia ikiwa kama babu yake.
Alikuibia nini baba?
Aliniibia grenda yangu. Mimi ni fundi, ameniibia grenda, asikia. Na hata hivyo ikawa simtaki kabisa, na hizi ni kipindi hiki. Basi tangu wakati huo basi sitaki kabisa, sina uhusiano naye. Lakini sasa kwa sababu picha ile imetembezwa ya kifo chake, siwezi kukataa, sababu ni damu yangu.
Okay. Kwa jinsi watu wanavyomzungumzia kwenye mitandao na mamia ya watu walifurika pale nje ya chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, labda ile kama familia ilileta picha gani?
Kwa familia yetu ni kwamba tunamchukia kwa wastani. Hakuna mtu ambaye anafurahia vitendo vyake na tabia yake. Na sio mimi tu, hata familia namchukia. Na ndio maana tukasema serikali wacha ichukue mkondo wake.
Nyie hamtahusika kabisa na mazishi yake, serikali ndio itahusika, lakini mtaenda siku ya mwisho kwa ajili labda ya kuaga na nini?
Hapana, sisi tumekaa tukajadiliana kwamba sisi tufanye utaratibu wa mazishi. Tukishakabidhiwa mwili tufanye utaratibu wa mazishi, mazishi yawe pale pale hospitalini mochwari, halafu tufanye utaratibu wa kwenda kumstiri Njiro au sehemu yote itakapopatikana namna ya kumhifadhi. Ndio tunataka tukutane ili tujue utaratibu kwamba tutapatapataje senti ya kuweza pesa ya kuweza kutoa pale mochwari, kulipia pale hospitalini kama kuna malipo, halafu tujue kwamba tupate sanda ya kuweza kumstiri huyu, halafu tushamaliza, basi tushamaliza msiba.
Umefanikiwa kuona mwili wake pale nani mochwari?
Ilikuwa jana niende kuona mwili wake, lakini kulikuwa na fujo sana na mimi nimeogopa pia maisha yangu ili wananchi wasije waka Niletea matatizo, wanaweza wakaniua.
Ayo TV pamoja na millardayo.com. Kazi yetu ni kutafuta habari na kukupa taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapa katika tukio hili ambalo limezua gumzo sana hapa mkoani Arusha pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.